Ea, watunguya watungai radarada kofiti, shukuru God manze. Sa leo tumekaa kama kawa kama dawa. Professor presents, eh? Professor is here to present. Na leo nimekaa kwa present ya story, eh? Real life stories on maisha ya kampo. Real life stories. Na leo tunapiga story fulani ya ukiwa na teo hadi unaacha funguo kwa exam room. Kuna wana maisha ya campus, lakini kuna part ingine inakuwa na story yake inaitwa exams. Hiyo time inakuanga inachanganyanga watu vibaya sana. Sasa mimi kuna time fulani nilipotezanga funguo zangu tu juu ya hiyo design. Kitu ilinikaukia kulikuwa kumoto manze. Sasa I think ilikuwa second year. Tumeingia exam hapo, I think BSR 00 si 001 BSR mahali tu huko tumeingia tumepiga exam yetu. Sasa mimi kuna venye tu exam ilikuwa imekauka, nikiwa nimeketi hapo mimi nikatoa tu funguo nikaekelea kwa hii seat yenye iko hapa mbele. Nimekaukiwa exam kuisha, mimi nimetoka tu nikiendanga. Nafika kejani napata fuck, sina funguo. Wa. Nakimbia tena mpaka shule. Kufika hiyo room hata wase wengine washaingia daro. Naambia yes, unaweza ingia angalie, lakini sasa kufika hapo hadi hakuna anything. The only person mwenye ako na spare yangu by that time alikuwa anaishi Chuka Town. Sasa nitoke hapa Ndagani, niende hadi Tao nichukue funguo ndio nirudi hadi wa hapo. Ndio mimi nilisema tu ama kweli wahenga na wahenguzi hawakukosea waliposema mtihani inakuanga tu stress. Exams zinakuanga tu mambo ingine tu. Sasa hii ni period ya makati. Wase wanaenda daro wanashuka wakiwa wana smile hapa vinoma sana. Lakini ndivyo wanarudi kejani. Wamekasirika, jua imewaka, kati imekufanya. Lakini ni maisha ya kampo, kwani hii life ni ya mamitihani. Na kitu kingine pia, manze ukianguka usisikie ni kaa dunia imeisha. Hii ni mtihani wa darasa, kuna mtihani wa maisha man. Tuchangamke, tukae na focus tu. Kula hizo vitabu na itaingiana. Rada, regards.